Mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, niko mitaa fulani vya Bangwe ambapo leo nitakuwa na mtu wa tofauti sana ambaye anafanya vitu vya tofauti tofauti. Ni mwanadada aliyejiajiri, ni amazing. Sasa huu mkoa wa Rukwa amekuwa anafanya vitu vya tofauti sana. Ni fundi cherehani, lakini ni fundi cherehani wa kipekee. Vitu anavyovifanya mzee sio vitu vya kawaida. Tumekuwa tukizoea kwamba tunaenda kwa mafundi cherehani tunashona nguo za 20,000, 15,000, lakini yeye ni fundi cherehani ambaye anashona nguo mpaka ya 300,000. Niko naye hapa hapa Kakwale TV, lakini anapatikana mitaa hii ya Bangwe. Hebu tuende ofisini kwake tukajue ni vitu gani ambavyo yeye anavifanya, na pia akatupe historia kwa ufupi sana. Alianzia wapi? Alianzaje anzaje? Je, alijifunza wapi na yeye, ikiwa vitu hivi tunaona kama ni vigeni machoni pa Watanzania. Hebu tuende kwake. Okay, kama nilivyokuambia tayari nipo kwa yule mwanadada ambaye tayari tupo naye leo. Yeye ndio mmoja kati ya watu ambao wanafanya vitu vizuri sana. Kama unavyoona dada huyu hapa anashona, na haya ndiyo maeneo rasmi ya kazi yake. Atakwenda kujitambulisha anaitwa nani, lakini pia tukajue ni kwa nini ameamua kufanya vitu kama hivi. Ukutani kuna mambo mengi sana hapo. Mimi nimevutiwa naye in short, najua hata wewe mtazamaji wa Kakwale TV utavutiwa naye zaidi. Dada, mambo? Uko poa?
Safi, habari? Niko poa.
Hebu zungukia hivi tukae hapa. Bwana, tukae tuendelee si kupiga story hapa. Yes. Okay. Kama unavyoona tayari niko naye hapa mbele ya kioo cha Kakwale TV. Dada, mambo vipi tena?
Safi, habari?
Uko poa?
Niko poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Umekunywa chai?
Ndio, nimekunywa. Karibuni.
Asante. Mtazamaji wa Kakwale TV anataka kukujua majina yako matatu, unaitwa nani?
Mimi kwa jina langu ninaitwa JANEMARY SCHIRIMA.
Jemeri?
Schirima.
Okay, dada Jemeri. Tumeona hapa unafanya hii shughuli zako za ushonaji, na ufafanue zaidi kwamba ni nini unakifanya hapa.
Asante sana kwa nafasi hii, nashukuru sana. Mimi hii kazi nimeianza niko mdogo, nikiwa darasa la 3 mwaka 2003. Nilikuwa nafanya ubunifu, nilikuwa nashona viatu, nilikuwa natengeneza hereni, nilikuwa natengeneza mikoba. Historia kwa ufupi, mamangu yeye ni mtu ambaye alikuwa anashona akiwa mdogo, na yeye sisi tulivyozaliwa basi tukakuta mashine zipo, vitu vipo, vitu mbalimbali vipo. Kwa mimi nikawa, yani nilivyokuwa mtoto nilikuwa napenda sana kupendeza. Kwa mara nyingi nilikuwa namtegemea yeye, na yeye ni mtumishi wa serikalini. Kwa mara nyingi nilikuwa nikitegemea atanishonea nguo, hashoni, anakuwa kazini. Kwa nakumbuka hiyo siku ndo nilianza kushona, kuchukua gauni yake nikaikata, kuipunguza ikawa gauni yangu. Hapo ilikuwa ni mwanzo, ndipo nilianza kufanya kazi zangu kweli. Nilianza kununua vitambaa na shona nguo, watu wananiangalia. Nilikuwa natengeneza heleni, vibanio na nguo. Vile watu walivyokuwa wananiangalia wakapenda kazi yangu na muonekano wangu, wakaanza kuniletea pesa, na nilivyoona wananiletea pesa nilijibidisha sana kwenye kazi ya mikono yangu. Ilinipelekea mimi nikawa mbunifu sana, na wazazi walinisapoti, waliniwekea matilio nyumbani, sikuwahi kuhangaika hata siku moja. Kila mteja alipokuwa akija akitaka kufanyiwa kushonewa nguo, ninamshonea vile anavyotaka, na nilikuwa ni maarufu sana. Nilikuwa maarufu sana nikiwa mtoto. Ilinipelekea sana kufanya kazi hiyo mpaka darasa la 7. Nilikuwa na darasa la 7 nimesoma shule ya Nkasi Sekondari. Nilikuwa nimewekewa oda. Nilikuwa ni form 1 nilikuwa nashona mimi sketi za form 5 na 6. Kulingana na ule ubora nilivyokuwa naonekana nashona nguo nzuri, wakanipa oda. Kwa hiyo nilikuwa inanisaidia. Hata siku ya sherehe yangu ya darasa la 7 nilishonea wenzangu nguo, walipendeza sana. Ile ilikuwa ni mwanzo. Yaani kuanzia darasa la 3 mpaka darasa la 7 nilikuwa nashona nguo. Kwa ile ilinisaidia sana kukidhi mahitaji yangu na nini. Kwa hiyo ikanipa ubunifu zaidi. Kwa kutoka hapo nilivyoanza form 1 nikawa natengeneza maharusi, natengeneza vilemba. Mimi ni mbunifu wa mavazi ya aina zote. Kwa mimi nashona nguo, nashona mishono za nchi zote, natengeneza viatu, natengeneza banio, natengeneza heleni, natengeneza pochi. Kwa hapa ukija kwangu ni pesa tu. Wewe unaweza ukashona mshono wa 100,000, unaweza ukashona mshono wa 7,000, unaweza ukashona mshono wa 500,000, unaweza ukashona mshono wa milioni na kuendelea. Ukija kwangu mimi ninakuweka kulingana na pesa yako. Hata kama ulitamani kuwa na muonekano fulani, yani amazing, ukija kwangu umeshafanikiwa. Ukiwa na sherehe, sijui unashona suti, sijui yani hata Yani mambo yote ninafanya kiukweli. Kwa hapa niko Sumbawanga.
Okay. Tunataka tufahamu sasa, kabla ya maeneo uliopo na maeneo uliotoka. Umeshasema mama alikuwa ni mtumishi wa serikali. Nilikuachia nafasi useme ili nijue ni wapi na kuanzia. Hivyo. Umeshasema mama alikuwa ni mtumishi wa serikali. Labda mama kama mama, kihistoria ya mama, kwanza wewe ni mtoto wangapi? Alafu historia ya mama, aliwahi kufanya shughuli za ufundi cherehani?
Mimi historia ya mamangu, yeye ni mtumishi wa serikali kama nilivyoeleza, lakini mamangu ni fundi cherehani akiwa ni mdogo, naye ameolewa akiwa fundi cherehani, naye hakuwahi kujifunza sehemu yote, ila mamangu amekuwa ni mbunifu wa vitu mbalimbali. Kama hii kofia nimevaa kichwani, hii hapa ndani, mamangu anashona. Mamangu anashona nguo, anatengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo ile mama alivyokuwa anashona nguo, mamangu, historia ya mamangu, yeye alikuwa ni fundi cherehani akiwa mdogo, na mwenyewe ameolewa akiwa anashona.
Yeah.
Na yeye kama nilivyoeleza alikuwa mfanyakazi wa serikalini.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ni mama aliyekuwa anashona nguo pale muda ambao haendi kazini. Na mara nyingi sisi alikuwa akitaka kutushonea nguo sisi, anatushonea ni usiku. Bahati mbaya asubuhi alikuwa kama ni zamu yake kwenda kazini, ina maana hatuvai. Kwa hiyo hiyo ilinipelekea mimi, na mara nyingi sana yeye alikuwa anashona ni muda usiku, kwa mimi sikuwa namuangalia kipindi anashona. Kwa hiyo ubunifu wangu mimi ni wa kwangu, sio kwamba eti nilikuwa namuona yeye anafanya hivi na hivi, kwa sababu kazi zake alikuwa anafanya ni usiku. Kwa hiyo ilinipelekea mimi kuanza kushona nguo zangu mwenyewe bila kujifunza. Nilitumia tu ubunifu kuanza kujipima na kushona nguo. Watu yani wakiniona naona nimependeza kabisa. Yani nilikuwa na hiyo idea sana ya ubunifu.
Sasa wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa 4 kuzaliwa,
Mtoto wa nne kati ya watoto wanne wao.
watoto 7.
Watoto saba.
Ndio.
Wa kike mko wangapi?
Wa kike tuko wawili.
Wewe na nani?
Mimi na dadangu anaitwa Joyce.
Na yeye anafanya kazi gani?
Yeye kazi yake anauza nywele aina zote. Ukitaka nywele kwa hapa Bangwe, ofisi yake iko hapo mbele kidogo.
Wewe anafanya kazi, yeye anauza nywele, wewe unashona.
Nywele na anauza duka la mitumba hapo ambapo mdogo wangu yuko hapo. Kwa ndio hivyo, na yeye ndo amenisupport mpaka hapa kufikia hapa kwenye hii ofisi, yeye ndo kanisa.
Okay. Okay. Okay, umeshasema kwamba unashona nguo za nchi zote. Tunataka tufahamu baada ya wewe kugundua kwamba una kipaji hiki cha kushona nguo, lakini pia sio kujua tu kwamba una kipaji cha kushona nguo, baada ya wewe kutambua unaweza ukawa unajipatia kipato kupitia hii shughuli, ulienda wapi, ukajiendeleza vipi kujua mitindo ya nchi tofauti tofauti?
Mimi nilivyojua nina kipaji cha fashion, nilipata fursa, kakaangu alinichukua, anaishi Dar es Salaam, anaitwa John Schirima. Yeye amenichukua nikiwa bado mdogo mdogo, amenisupport kusoma, lakini baada ya kusoma sana, mimi kila nilivyokuwa nasoma nilikuwa najishughulisha, nimejiajiri. Kama unavyojua ndugu mtazamaji, mimi kazi nimeanza nikiwa mdogo. Kwa hiyo nilikuwa ninavyosema niko mdogo, yani nilikuwa na pesa, nafanya kazi, naenda shule. Kwa hiyo nikaa nimezoea. Kakangu alivyonichukua kwa Dar es Salaam, nimeishi kwake kama miaka 8, ninasoma huku huku nafanya kazi. Kwa hiyo ilinisaidia mimi kuweza kujiajiri baada ya kumaliza chuo, na ukizingatia kakangu amenisaidia sana kunisupport. Nimetembea sana nchi mbalimbali, yani alikuwa anataka nijifunze fashion na yani amenikutanisha sana yani na watu, yani niwaangalie wanavovaa nchi fulani, wanavaa hivi, wanavaa hivi, na huko nimefanikiwa kuwashonea watu nguo, wamezipenda sana nguo zangu zaidi. Yani ni mbunifu ambaye nikikuangalia ninajua ninakuwekaje. Kwa hiyo kakangu John Schirima ndio mtu aliyenisupport. Kwa hiyo kazi yangu imekuwa nzuri kwa sababu nimetembea sana na nimeona mengi, naangalia hao wanavaaje, hao wanakaje.
Yes, sir.
Kwa hiyo ninakuwa na uwezo wa kupindua.
Okay.
Yaani kwamba nchi fulani wanavaa hivi, mimi nina uwezo nikakuweka ukawa bomba zaidi ya wale.
Zaidi ya mtu anavyo.
Kwa hiyo mimi ni mbunifu jamani, ni mbunifu.
Okay. Haya, tunataka tufahamu ni nchi ngapi ambazo wewe mpaka sasa umeshatembea?
Oh jamani, asante sana kwa kuniuliza hizo swali. Mimi ni nchi nyingi, naomba samani sitaweza kuzitaja kwa leo, nitataja kwa siku nyingine.
Lakini umeshatembea hizo nchi.
Ndio. Nimetembea nchi nyingi na mpaka kufikia hapa nina mambo mazuri na makubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinakuwa ni private kama mnavyojua na nini. Ndio.
Yeah. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, nilikuwa na dada ambaye yeye anajishughulisha na masuala ya ushonaji na kudesign vitu vya tofauti tofauti, kama alivyokuambia kwamba ameshatembea nchi nyingi.
Maana ya kutembea hizo nchi nyingi ni yeye ndiko alikuwa anaenda kupata darasa. Darasa lake ya kuingia darasani alikuwa anaona ni nini watu wanakifanya na yeye ndicho anakifanya. Sasa nikaona sio mbaya, hebu leo tuacha tuongee naye machache haya, lakini siku nyingine nitakukutanisha naye akiwa baadhi ya watu wamevaa yale mavazi aliyoyashona yeye, na yeye akiwa amevaa vazi aliloshona yeye mwenyewe. Atatuambia sasa ni nchi gani na nchi gani ambazo yeye ameshatembea na ameshashonea nguo watu wangapi. Hii ilikuwa ni kama surprise tu kwako ndugu mpenzi mtazamaji. Wala japo Waswahili wanasema kula tunakula hakuna, wanasema hakuna kubakisha, lakini mimi nakubakishia ili siku nyingine tunapokula hiki chakula mzee tule sawa sawa. Dada, kwa mawasiliano mtu anakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii, unapatikana vipi? Hebu twende hapo.
Kwa mawasiliano, ngoja nitaje namba yangu ya simu. Kwenye mtandao najulikana kwa jina la JANEMARY SCHIRIMA.
Rudia hapo kwenye jina.
Jina langu kwa upande wa FB natumia JANEMARY SCHIRIMA.
Ndio.
Na upande wa Instagram ninatumia hilo hilo jina la JANEMARY SCHIRIMA. Pamoja na mazingira nilikuwa bado sijajiweka sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Nilikuwa ni bado sijajiweka sana kibiashara, ila kwa sasa nadhani kwa sababu ya support mnaonipa nitakuwa live sasa kibiashara.
Yeah. Utakuwa utasimama.
Nitakuwa live na ninaahidi sintawadondosha mkoa wangu wa Rukwa.
Okay.
Nitakuwa pamoja na nyinyi.
Asante sana.
Asante pia kwa support.
Okay, asante kwa muda wako.
Asante.
Haya, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV. Mimi nimemaliza, lakini sijamaliza kwa maana ya kwamba sitomtafuta. Nitamtafuta na tutapiga naye story nyingi sana. Lakini picha utakazoziona ukutani, hizo ni picha za nguo anazozifanya. Sasa tusiishie kuona picha zilizotundikwa, hebu siku fulani tutakutana tuone nguo waliovaa ni wangapi na wanapendeza vipi. Na mimi hata wife nitajitahidi siku hiyo naye aonekane mbele ya kioo cha Kakwale TV, naye akiwa amepiga nguo kama hii hapa. Asante, bye bye. Utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.